Shemeji, umepata nini? Mbona uko hivyo?
Acha tu shemeji yangu. Hii yote imenikuta tu kwa sababu katika hali zilikuwa mpaka nilikuwa namtetea ndugu yangu Bwana Kicheko, ndio akanikuta haya. Haya yote alosababisha ni Bwana Sengo. Nilikwenda kwake pale kwa ajili ya kuomba msamaha ili bwana ndugu yangu arudi katika hali yake. Nilichokipata, wewe acha, dunia nashangaza. Ndio kama hivi unavyoniona mdomo wangu umekaa upande na kamkono kangu kako nje. Kiukweli napata tabu sana, naumia.
Sasa shemeji, mbona kipindi chote kuna kufuata na kuuliza unasema hujui lolote? Yamekukuta leo ndo unaniambia ukweli. Kwa hiyo ina maana Sengo ndo kafanya hivyo vitu?
Ndiyo shemeji, hata kama ungekuwa ni wewe usingeweza, usingeweza. Kiukweli shemeji, panasema kwamba hivi ya dunia yaache ya dunia, domo ulimwengu anaujua Mungu. Maana yake ni kwamba yani, ukitaka kujua ladha ya tunda kalinunue, limenye, kisha ulile, ndo utajua utamu wake ukoje.
Kwa hiyo tunafanyaje shemeji yangu?
Shemeji, una moyo
Moyo nao shemeji yangu.
sawa? Sasa ngoja nikwambie, kama kweli moyo wako ni stamili, kiukweli Sengo ana roho mbaya, ana roho mbaya yule papa. Hey, sijawahi kuona wanaume kama wale wana roho mbaya. Ndio maana Mungu alimshushaga jua kali kwake. Ukipita pale mto mwingi jua linawaka tu, kwa sababu wachawi siku zote hawana maisha, kazi yao ni kuroga na kuishi kiumasikini. Wangekuwa basi uchawi unautumia vizuri, wangefika mbali kweli wachawi wote hapa duniani, lakini ndio ipo wanaloga, hakuna faida. Sasa shemeji, yule bwana Sengo ukienda kichwa kichwa, atakutoa ndako. Una kinga sawa?
Ndio.
Yule bwana Sengo ana roho mbaya, ana roho mbaya yule papa. Paka nitoa mimi, wewe kukutoa kibutu, ni kitu cha kutaribu sana. Sawa,
Usijali shemeji yangu, kuna niwahi.
usije ukanitaja, lakini mwambie kabisa usije ukanitaja huko nakoenda.
Hapana.
Hipe mwape. Bebe naji choma gete zagani wala kapeyaka. Ni tongo tata toni odo ni ompela kwelu. Ni bolaga gete beja.
Sengo, unahisi unaweza ukanikimbia? Mimi ndo Kidala, nitakupata tu.
Njenje, hivi kweli kumbe ulikuwa ni mchawi? Yaani uchawi na jinsi wewe ulivyo hata mwendani kabisa. Hayo si mambo ya wazee ndugu yangu. Yaani kiukweli hata siamini. Sasa ona leo limekupata hivyo, limekulamba.
Ndio hivyo ndugu yangu. Ndo lishani lampa tuna. Tatu tafikinta kuonyata. Natamani nimrudie Mungu wangu.
Sawa, Mimi nikupe pole, sababu sisi sote ni binadamu na hakuna mkamilifu. Kwa hiyo hilo swala la wewe kumrudia Mungu wako ndio jambo la muhimu sana kuliko vitu vyote. Na mimi nakuombea upone urudi katika hali yako kawaida. Ila kama utakuwa una dash dash, safari sio umekulamba hiyo, umekuwa chizi sio chizi, pungwani sio pungwani. Sasa watakuua na kukula nyama mazii. Utakufa kabisa, utakusahau. Kwa mimi nakushauri ndugu yangu, achana na hayo mambo. Kwanza hata hayakupendezi wala uendani nayo. Wachawi ni wazee, wewe bado kijana, tafuta familia yako, fanya kazi. Kwa sababu bora ungekuwa hata unafanya hivyo basi unapata mihela, unajenga mijumba, unatembelea migari, lakini ni vile vile tu unatembea kwa miguu, unaishi tu maisha magumu tu. Sasa kina faida gani hicho kitu? Si bora ukitie moto tu. Ila yote ya yote, sisi sote ni binadamu na hakuna mkamilifu. Kwa mimi nakupa tu pole na Mungu atakusaidia ndugu yangu. Utapona.
Sawa, nitafanya kama ulivyoniambia, maana kiukweli najutia sana hii hali ilionikuta mimi.
Mimi nitakuwa nakuja kukutembelea mara kwa mara. Usiwe na wasiwasi. Ila tu zingatia, rudi kwa Mungu wako nje nje. Basi sawa, mimi ngoja niende. Ubaki salama, sawa?
Kakaangu, samahani kwa usumbufu, ila nimekuja hapa nimeleta jambo moja tu kuhusu Kicheko. Unajua mimi nilisafiri nyuma kidogo, nilienda huko kwetu kutafuta. Sasa baada ya kurudi, kuna taarifa nimelisikia ambazo zimeniumiza sana, inasambaa hapa mtaani kuhusu Kicheko kuwa mwanamke. Nimefuatilia, nimeambiwa kuwa wewe ndio sababu haya mambo. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mchumba wake, nikuja kuombea samahani kama kakukosea na kuomba kakangu, nipo chini ya miguu yako, naomba umsamehe, muwe radhi, yule mwanamume mwenzio anateseka.
Ni kweli hayo unamkuta Kicheko ndo sababu na ndio nimefanya hivyo. Na nimefanya hivyo sio kwa panatia. Baya. Sipitia hata mimi mwenyewe na enjoy tu nikimuona Kicheko katika hali hiyo kwa sababu ameyataka mwenyewe. Alafu unavyosema kwamba nimsamehe yule ni mwanaume mwenzangu na nikosea sana. Unajua siku zote wanaume alitimia akiambiwa kitu acha anaacha. Akiambiwa kitu fanya hivi anafanya vile ambavyo alikuelekezwa. Kwa hiyo unavyosema kwamba yule ni mwanaume mwenzangu alikosea sana. Kwa sababu mwanaume ukiambiwa kitu acha unaacha, ukiambiwa kitu kipo hivi pata vile ambavyo ulivyoelekezwa. Na kile ambacho kilichomkuta kinamstahili, anapendeza, ana shape nzuri, anavutia kwa wanaume wenzie. Aisee, na enjoy sana nikimuona Kicheko yupo katika hali ile, kwa sababu hata mimi mwenyewe natamani kumshenyenta.
Hapana, usiseme hivyo kakaangu, unajua mimi mchumba wangu nampenda sana, na soon tu tunaelekea kufunga ndoa. Sasa tunafungaje ndoa akiwa katika hali ile? Ndio maana nimekuja kwako kumwombea samahani, naomba umsamehe wewe mwanamume mwenzio.
Mimi sioni kama kuna tatizo kwamba wewe na Kicheko hamwezi kufunga ndoa bila lipi. Mbona kapendeza, yuko pambe. Tena mnaweza mkawa mtu na shoga yake. Mbona ndoa hizo zipo? Zipo tu sasa hivi. Kwa hiyo mnaweza mkafunga. La kama ndoa inaweza kashindikana kwa sababu labda ya mahari au ukosefu wa pesa kwa ajili ya kufanya sherehe. Tatoa nikimwona Kicheko kavaa shela vizuri, hata pendeza na ile umbo lake liko pambe. Kwa hiyo kuhusu swala la ndoa liko pale, nitawachangia chochote nilichokuwa nacho.
Kakaangu, ndio maana nimekuja kwako, nimekuja kuombea samahani. Nifanye kitu gani ujue kuwa niko serious, naomba samahani. Kumbuka mimi ni kama mdogo wako, ni kama dada yako, na wewe ni mwanamume mwenzio. Nimekuja hapa tafadhali, naomba umsamehe. Anapitia wakati mgumu mchumba wangu.
Sawa, nisimletee uchuo. Nimemsamehe ila kwa sharti moja tu. Kaongee naye vizuri, aache kufuatilia yasiyomhusu.
Endapo ataendelea tena kufuatilia yasiyomuhusu. Sasa hivi sio mwanamke rai. Kama hiyo ndoa yenu mtaenda kufunga makaburi au mkiwa kuzimu huko. Maana kwa tabia za bwana wako hawezi kuwa peponi pamoja na sisi. Mtakutana huko motoni mkisherehekea ndoa yenu. Sawa, wewe nenda. Utamkuta yuko nyumbani na yuko vile ambavyo aliko kila siku.
Sawa, kama nikuelewa kuhusu hiyo shida. Ah, kweli.
Haya, ongea naye vizuri asililie. Mjamjua vizuri Simba eh?
We mtoto, hivyo kwa nini unaingilia sana maswala yetu? Yaani unafanya maswala yetu si hayatembei vizuri? Haya, biashara zangu mimi hazitembei. Naaibika mbele za watu kwa sababu ya kwako wewe mpuzi mmoja. Sikiliza. Leo nataka nikuonyeshe. Nataka nikuue, nichukue roho yako, nikapandishwe cheo. Haiwezekani wewe unaniharibia vitu vyangu, mpuzi mmoja wewe. Kengele wewe. Hiyo ndo dawa yako.
Ilo, ulizani nimeumia? Kubwa zima ovyo.
Haijakukolea vizuri. Ngoja nikupe take two. We Kidala. We mtoto mpuzi. Kidala. Njoo nitoe. Nyie watoto nyie. Hebu nenda kawaambie baba zenu kama nimeganda hapo waje nisaidie. Wameenda. Ina maana wanione au? Makubwa. Anko, mjomba, njoo nisaidie bana. Na wewe mbona unanipita tu ndugu yangu? Nimenasa bana, njoo nisaidie. Kapotea. Nimeatimba.
Oh, dogo, shida yako nini mwanangu, unataka nini? Eh? Umetokea kwenye mazingira yangu pale mwanangu, umenitoa mbio kishenzi yani, nataka kukuelewa yani. Unataka nini mwanangu?
Dawa ya watu wabaya ni hii, na hiki ndicho ulichokuwa unakitaka. Hiki ndicho ulichokuwa unakitaka. Kuanzia leo utakula kwa urefu wa kamba.